Kabisa kwa jinsi mnavyojitahidi kutoa elimu kwa waandikishaji wa daftari hili. Lakini kweli nimetembelea vituo vingi hususan katika jimbo langu la Wete, na nikiri kwamba nimeona hali ni nzuri. Hali ni nzuri, mapungufu, matatizo madogo madogo ni ya kibinadamu tu. Kwa mfano mashine inakataa, ni jambo la kimashine. Mashine ni kama binadamu, lakini haichukui muda, inaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, ni mambo ya kawaida. Lakini sometimes unaweza kukuta kiwingu cha watu ambao hawapaswi kisheria kukaa katika sehemu ile. Kwa hiyo tukikuta hivyo tunawapa maelezo, wengine wanataka ngangari. Tukiona hali inazidi kuwa hivyo, basi tunapiga ripoti sehemu ambayo inahusika kwa vyombo vya ulinzi na usalama, wanakuja wanasafisha njia, basi watu wanaendelea kupita na kufanya shughuli zao. Kiufupi hasa hali ni nzuri. Mpaka sasa hivi sijaliona hata katika kituo kimoja jambo ambalo linaweza likakwaza utaratibu huu mzima wa uandikishaji wa wapiga kura wao.
Kwa hiyo mheshimiwa, wito wako kwa wananchi unawaambia nini?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba watoke, wale vijana ambao hawajajiandikisha na wana haki ya kuandikishwa, watoke waje katika vituo waandikishwe. Hali ni nzuri, amani ipo, ulinzi na usalama upo wa kutosha. Lakini wazee wenzangu ambao wako majumbani, naomba hii ni nafasi pekee wawatoe vijana wetu ambao hawajajiandikisha, waje wajiandikishe ili watumie vizuri fursa yao. Baada ya daftari hili, nafikiri zoezi litakalofuata ni kupiga kura. Kama hujajiandikisha utapigaje kura? Itafika wakati wa kupiga kura, unataka mwanao ende akapige kura kwa mtu ambaye, kwa mgombea ambaye wewe au yeye anamtaka, atashindwa kwa sababu hakujiandikisha. Mimi nawaomba sana wazee wenzangu walioko majumbani, wahamasishe, wawatoe watoto wao, vijana wao, vijana wetu, ili waje katika vituo ambavyo wanapaswa kuja kuandikisha, waandikishe ili wawe na haki kamili ya kupiga kura unapofika wakati wa kupiga kura, lakini wawe na haki kamili ya kumchagua yule mgombea ambaye wao wenyewe wamemwona anafaa kuongoza.
Unadhani watu wako wa aina hiyo wanaofanya hivyo kuwakataza watu?
Wapo watu ambao elimu imewafikia lakini wanajifanya hawaoni umuhimu, lakini wapo watu ambao si wote ambao ukiwapa elimu wanaipokea vizuri. Kwa hiyo wapo mmoja mmoja, siwezi kusema hawapo. Wapo kwenye mchele mzuri kosi chua hata moja mbili. Wapo, ndio hao ambao nawapa wito kwamba wawatoe vijana wetu. Na vijana hamasikeni, msikubali kuachwa bila ya kuja kujiandikisha. Itumieni fursa hii, ni fursa ya pekee. Baada ya miaka tena mitano ndio inakuja tena. Angalia, utakuwepo duniani huko, utaweza hutaweza? Kwa nini usifanye sasa hivi? Naomba vijana na wazee wahamasike, wahamasishe watoto waje watumie haki yao ya msingi.
Shukran.